Tufanyeni sana istighfar kabla ya kuomba dua zetu. Sasa istighfari ambazo itakiwa tuzifanye, ya kwanza tufanye astaghfirullahi alazim wa atubu ilaik mara 100. Ya pili tuseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Hii la ilaha illa anta katika dhikri ya Nabii Yunus, wallahi ndani yake kuna maajabu ndugu zanguni. Ni dhikri ya pekee. Kwanza awaluhu tahlil, mwanzo wake hizi tasbihi. Nikwambieni kitu kimoja, unajua mtu akiwa safi, moyo wake ukiwa qalbun naqi, hata yale maneno yake anayoyasema wallahi yanaenda mizaji ya Qur'ani au yanakuwa Qur'ani kabisa. Yani watu wema hawatamki tu kwamba washasema. Unamwona Nabii Ibrahim, yeye Allah ndo anayeninywesha na yeye ndo anayenilisha, lakini mwisho yeye atanifisha, atanihuisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Wala hakusema fa idha amradhani. Angalia adabu hiyo, hakusema Mungu akinipa magonjwa atanipa shifa. Umeona, alisema wa idha maridtu, nikiugua mwenyewe labda kwa ajili ya mijidhambi yangu mwenyewe, kwa matatizo, yani kana kwamba hata maradhi hayatoki kwa Allah. Kwa hiyo wana ndimi nzito. Sasa hizi ndimi zao ukizifuatisha katika yale matamshi unaweza ukafanikiwa sana, kwa sababu Allah ametuambia kule katika Safati, huyu angekuwa si mwenye kumtaja Allah hasa kwa sampuli hizi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiama kingemkuta. Kwa hiyo tasbihi hii awaluhu tahlil, katikati yake kuna neno zito la la ilaha illallah, na Mtume kisha sema afdalu dhikri, dhikri nzuri bora nilosema mimi na wale waliokuwa kabla yangu mimi ni hii la ilaha illallah, unaikuta humo ndani. Ausatuhu tasbihi, katikati yake kuna subhanaka, wa akhiruhu al-iqrar, mwisho kuna hiyo toba, kutubia, kuna toba ndani yake.